Lakini wametoa nafasi kwa usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ziendelee. Na tulikuwa tuna kikao hivi karibuni, tulizungumza mambo mbalimbali. Mimi nitasema tu yale ambayo tulikubaliana ili na nyinyi kama wadau muhimu na wakubwa muweze kuyafahamu. Kwanza tumekubaliana kwamba bidhaa zote kupitia wasafirishaji wetu ziendelee kama kawaida. Lakini tumekubaliana kwamba kila gari kwa kuanzia linatakiwa liwe na watu wasiozidi watatu. Kama atakuwa dereva na wasaidizi wawili au na utaratibu wote ambao mtajiwekea, lakini watu wanaotambulika watakaoruhusiwa kusafiri na hilo gari hawatazidi watatu. Lakini la pili tulilokubaliana ni kwamba kila nchi sasa hivi itapima watu wake. Kama mtu anatoka Tanzania atapimwa na wataalamu wa afya kutoka Tanzania. Kama anatoka Kenya atapimwa na wataalamu wa afya kutoka Kenya. Na utakapopimwa ukionekana wewe uko negative, utapewa cheti ambacho utaruhusiwa kukitumia kwa siku 14 kuanzia siku ambayo cheti hicho kimetoka. Na itakuwa hivyo kwa upande wa Tanzania, lakini itakuwa hivyo pia na kwa upande kwa wenzetu wa Kenya. Kwa tunatarajia sisi ukishakuja hapa ukachukuliwa sample, ukapata majibu yako, ukapewa cheti, unapokwenda mpakani pale Namanga, wao kazi yao ni kufanya clearance, unaendelea na safari zako. Kwa tumekubaliana wenzangu kwamba tutengeneze center pengine Mount Meru hospitali, makampuni yenu yote na madereva wenu tutakuwa pale na ofisi maalum, tutatoa namba za simu zitakuwa wanahusika, wanakwenda madereva pale, wanachukuliwa sample, majibu yakishatoka sasa ndio anakuwa anapewa kile cheti, anakuja kwako kwenye kampuni yako, unampa gari yako, anakwenda zake, anasafiri, anafanya shughuli zake. Akiweza kwenda ndani ya siku 14, akaweza kwenda mfano Kenya, akashusha mzigo wake, akamaliza, akarudi, hatapimwa tena. Lakini akienda kule akakaa zaidi ya siku 14, kile cheti ka expire, atapokuwa narudi huku atalazimika kupimwa tena kabla ya kuruhusiwa kuja Tanzania, kwa sababu sisi hatutaki kupata ugonjwa kutoka nchi jirani, lakini nao pia hawataki kupata ugonjwa kutoka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo namna pekee ya kuwa salama ni kuhakikisha kwamba zile siku zako 14 unazitumia vizuri. Na tunafahamu kuna baadhi ya madereva waliweka utaratibu, baadhi ya wamiliki waliweka utaratibu, wanapaki magari yao kwenye yadi, dereva anakwenda kule Namanga, anachukuliwa sample, akionekana yuko sawa ndio anarudi, anakuja kuchukua gari, anaendelea na shughuli zake. Sisi tukadhani huo utaratibu ni vizuri tukauanza mapema katika maeneo yetu. Na tunasema haya kwa sababu tulidhani kwamba inawezekana kuna kuhujumiana miongoni mwetu. Maana wako baadhi ya watu ambao walipimwa wanaonekana wako, kwa mujibu wa vipimo vyao walionekana wako positive, lakini ukimwangalia mtu mwenyewe anaonekana ana afya nzuri, hana dalili yoyote, hana changamoto yoyote. Tukachukua sample ya baadhi yao tukaenda kuwapima na wakaonekana wako negative. Kwa hiyo kuna muda umefika sasa hata ile hali ya kuaminiana yenyewe kidogo ikawa ni mtihani. Na hakuna mtu asiyejua kwamba kwenye masuala ya utalii Tanzania ndio nchi yenye vivutio vingi kuliko nchi nyingine yote, na hasa mkoa wetu wa Arusha. Ukizungumzia mbuga bora kuliko zote Afrika ni Serengeti, sehemu yake inapatikana Arusha nchini Tanzania. Ukizungumzia mamlaka yetu ya hifadhi ya Ngorongoro ambako ina mpaka maajabu ya dunia inapatikana hapa. Ukizungumzia mlima wa Kilimanjaro ambao ni mlima mrefu huko tu hapa mkoa wa Kilimanjaro ambao ni lisali moja tu kutoka hapa. Ukiangalia kuna hiyo Arusha National Park, kuna Manyara National Park, hapo karibu kuna Tarangire. Kwa hiyo tuna kila kitu cha kuwashawishi watalii na wageni waje kwenye nchi yetu. Mkoa wetu pia ni maarufu kwenye masuala ya utalii. Tanzanite ambayo duniani kote inapatikana Tanzania peke yake. Inapatikana tu mkoa wa jirani hapa Manyara, lakini rahisi kuipata ukiwa katika mkoa wetu wa Arusha.
Dereva tunawapa moyo na tunawapa hongera kwa sababu wamekuwa ni wavumilivu sana. Dereva alikuwa akifika pale Wanapimwa na baada ya majibu ni inakuwa kama inatake kama one week. Kwa hiyo dereva anakuwa na struggle pale boda, inabidi tena utume extra money kwa ajili ya yeye kusurvive pale. Lakini kwa kweli wamekuwa wasikivu, hawakuweza kupoteza mali za watu na wamevumilia mpaka walipopata majibu yao na wakaendelea na safari. So, kwa hii suala la kwamba madereva sasa wapimwe kabla hawajaenda safari, tumeona ni njia rahisi ya kuwafanya madereva wetu waendelee kuwa na moyo na kazi na hawatakuwa na mateso yoyote. Kwanza wakishapimwa, wakishapata majibu yao, wakitoka pa Arusha wataenda straight na watapita. Kwa hiyo mimi napenda kuipongeza serikali ya Tanzania na haswa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha, namshukuru sana. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ujasiri wake. Kwa kweli ni dunia nzima imekuwa ikimshangaa. Mwanzo walikuwa hawamuelewi, lakini sasa hivi kila mtu anamuelewa. Unaweza kuona hata Trump mwenyewe sasa hivi anamuelewa Magufuli. Na hii imefanya Tanzania imejulikana katika dunia nzima kwa msimamo wa rais wetu Magufuli. Kwa kweli tunampongeza na sisi tuko naye bega kwa bega, na hasa matransporter wa Arusha tuko bega kwa bega na serikali ya Mheshimiwa Magufuli.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ameweza kututatulia hili tatizo, kutofunga mipaka na kutufunga biashara. Na sasa hivi tunamshukuru sana kututatulia tatizo la mipaka, pia magari ili waweze kwenda kufanya biashara huko. Kwa hiyo na leo tumeitwa na mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa kwa kweli ametusisitiza sana kwamba tuunganishe wafanyakazi wetu kuanzia kesho kwa ajili ya vipimo, na hivyo vipimo tunajua kwamba sasa itachukua sahihi, maanake madereva wetu wameteseka sana boda, wamekaa miezi, wiki, siku kwa ajili ya kungoja kupata ufumbuzi wa kupeleka mizigo. Kama boda ya Namanga, Rusumo, kwa kweli madereva wameteseka sana. Kwa sisi kwanza tunashukuru sana serikali ya Muungano wa Tanzania ambaye ni rais wetu, na pia tunamshukuru sana mkuu wa mkoa hapa Arusha kwamba ametafuta ufumbuzi, na sasa hivi tunajua kwamba tutafanya kazi kwa amani na uchumi wetu hautashuka kwa sababu biashara zitaendelea na tutafanya kazi kwa bidii na kwa uhakika.